Fiki, kwenu ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri na tunashukuru Mungu tumeweza kuanza salama na tumemaliza salama, hakuna mmoja wetu aliumia. Lakini pia tunashukuru kwa mapokezi mazuri, Zanzibar ametupokea vizuri na uwanja pia mzuri, kwa hiyo tunawapongeza.
Kwa namna ambavyo mmecheza ni kwa sababu mnafahamiana sana wachezaji.
Ya, tunafahamiana, na wachezaji wengi wanacheza ligi ya Tanzania ya Dar. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mzuri na ukiangalia ilikuwa sio rahisi. Na pia ukiangalia timu yetu kuna wachezaji baadhi wageni, kwa hiyo ndio tunaanza kutengeneza timu na tuna nafasi pia kutengeneza zaidi kwa sababu tuna nafasi ya kwenda kufanya maandalizi. Kwa hiyo kocha ataangalia wapi kuna mapungufu atarekebisha.
Bacca alionekana kukaba sana Bacca, pengine anakufahamu vizuri Msuva.
Ya, ananifahamu, anajua akiniacha nitamwadhibu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni mchezaji mzuri na nimekuwa nikimfuatilia na anatusaidia kiukweli kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, sio yeye tu, hata wachezaji wengine ambao wamecheza leo. Ni kwa sababu tu alikuwa yuko karibu na mimi ndio maana ameonekana mzuri zaidi, lakini mchezo ulikuwa mzuri.
Mbali ya timu ya taifa, ungetamani kuwa naye tena katika timu nyingine?
Kuwa naye yeye sijaelewa hilo swali. Kikubwa Watanzania wazidi kutuombea timu yetu ya taifa ndio hii. Japo kuna wachezaji wengine bado hawajaripoti, tutakutana nao huko huko kempu ya Egypt. Lakini hata pia wachezaji ambao wameungana na sisi wageni sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, wanahitaji time katika kikosi chetu, lakini sio wachezaji wabaya na leo wamecheza, wameonekana. Nafikiri pia hali ya hewa imeweza kuwasumbua kwa sababu wengi wao wanatoka katika mabara ya Ulaya, kwa hiyo kidogo ilikuwa ngumu kwao, lakini ni wachezaji wazuri.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Wazidi kutupa support, wazidi kutuombea. Timu ya taifa yetu ndio hii.
Na unavyoona tunaweza kwenda kucompete katika AFCON na ukilinganisha na group ambayo tuko nao?
Mimi naamini tunaweza. Ndio, asante.